Alafu kuna sehemu nyingine wanasema eti kuna ndizi huko mwisho wa mlima kabisa, kuna ndizi. Eti ukila unapotea njia, hurudi. Sasa ina maana gani? Na kama walikuwa wanafahamu hilo, kwa nini wapeleke watoto?
Lakini zile ndizi inatakiwa ule kule kule. Ukizibeba wanasema unaweza ukapotea njia ukashindwa kufika huku ukapotea yani.
Ikiwa leo ni siku ya tano toka kupotea kwa mwanafunzi wa kidato cha pili shule sekondari Bagara iliyopo wilayani Babati mkoani Manyara aitwaye Joel Johannes mwenye umri wa miaka 14, baada ya siku ya Jumamosi Septemba 14 kwenda na wenzake katika mlima Kwaraa uliopo Babati kwa ajili ya kuweza kufanya study tour, na baadaye wakati wa kurejea wenzake wote walishuka na kuonekana, ila kijana huyu hakuweza kuonekana mpaka hivi sasa, ikiwa leo ni siku ya tano. Hivi sasa bado zoezi la kumtafuta mtoto huyu linaendelea katika mlima huu, lakini kwa taarifa za wenyeji wanasema kwamba kwenye mlima huu huwa kuna mauzauza, kwamba kuna maeneo ukifika utakutana na ndizi zimeiva kabisa, lakini ukila unapoteza kumbukumbu na unashindwa kurejea kule ambapo ulitoka. Haya ni maneno ya wenyeji wa maeneo haya, ndio wanasema kwamba kuna taarifa zipo hivyo kwamba kila baadhi ya matunda unapoteza kumbukumbu na unashindwa kurejea ambapo ulitoka awali.
Kipi alichoenda kujifunza huko? Kwa sababu hata juzi nilipanda kweli. Ni kipi kilichokuwa kinapeleka huko? Yaani haielezeki, huwezi kumwambia eti anapanda mlima. Alafu kuna sehemu nyingine wanasema eti kuna ndizi huko mwisho wa mlima kabisa, kuna ndizi. Eti ukila unapotea njia, hurudi. Sasa ina maana gani? Na kama walikuwa wanafahamu hilo, kwa nini wapeleke watoto?
Kwamba juu kuna mgomba.
Nadhani si tunaenda wote.
Wanavyosema.
Wanasema kuna sehemu kuna migomba, hatujafika huko sisi.
Wanaokuambia hivyo ni akina nani?
Hata wao wanapandisha. Na wenyeji hapa hapa wanatuambia kuna sehemu ambayo ndizi zimeiva, ukila tu unapotea.
Kwa majina naitwa Barakati Rajabu Kijangwa au maarufu unaweza kaniita Mtanga. Tulipopandisha mlima kule juu sana sana ndo yale maji ya njano tuliyakuta. Pia tulienda juu zaidi tukakuta kuna vinyesi vya nani vya tembo vikubwa tulikuta, tukaona kuna tembo anatembea kule na miti imeangushwa, miti mikubwa. Hatujajua imeangushwa na nini, lakini inawezekana ni hao tembo ndo wameangusha. Miti mikubwa sana imeanguka kule juu. Na sana sana kitu ambacho tumeona kule ni hayo maji ya njano na ile migomba. Sema kwenye ile migomba tukufanikiwa kufika, maana ile migomba tuliiona kwa ng'ambo hivi. Sisi tulikuwa tunapita upande huu, yenyewe tukaiona kwa ng'ambo ya pili hivi migomba kabisa. Sema kule ilikuwa mbali mbali kidogo, tuliangalia tu kwa mbali. Hatukuweza kufanikiwa kufika kule kwenye ile migomba.
Wenyeji wanasemaje kuhusiana na migomba ambayo ipo huko sasa?
Wenyeji wanasema kwamba ile migomba inatakiwa ukifika kule inakuwaga na ndizi, lakini zile ndizi inatakiwa ule kule kule. Ukizibeba wanasema unaweza ukapotea njia ukashindwa kufika huku ukapotea, yani ndio jinsi wanavyosema wenyewe. Kwa hiyo ukifika zile ndizi kama utakuta kule, kama utafanikiwa kuzipata inatakiwa ule tu kule kule umalize, usibebe. Usizibebe, ndio wanavyosema wenyeji kama wanavyosema wenyewe tulivyosikia wenyewe wanavyosema. Hali ya hewa kule juu kidogo ni baridi baridi hivi. Yani hamna joto, kuna kaubaridi sana kule. Tumepandisha tumepata joto sana kwa wakati tunapandisha, mwili umewaka moto, lakini tulifika kule juu hali ya hewa safi, yani baridi, unajisikia vizuri, yani pamoja na kwamba unahisi joto sana kwa ajili ya kuchomvu kupandisha mlima na nini, lakini vijana kama sisi tulifika kule juu tulijisikia fresh sana, hali ya hewa nzuri, baridi baridi, yani hata kama una joto la hatari, lakini tulijisikia fresh na tukawa vizuri tu na ile hali ya hewa kule juu baridi hivi, tukawa tumekaa vizuri sana.
Mlitumia muda gani kupandisha mlima ule?
Kupandisha nafikiri tulitumia masaa 3 na kidogo kama sikosei, maana tulitoka hapa hivi saa 3 na madakika na tukafika kule saa 6 kama na dakika kidogo hivi.
Ushasikia kesi za watu kupotea kwenye huo mlima?
Kuhusiana na kesi za watu kupotea kule juu, nilisikia sikia tu hapa wanasema kuna mtoto sijui alipotelea na yeye huko juu alipandisha akapotea akakaa siku 3. Alafu baada ya hapo watu wakamtafuta, wakaja wakampata, wakamkuta tu amekaa yuko na mbwa, hajafanyika kitu, hajaumia wala nini, yuko vizuri tu. Ndio nilivyosikia habari nyingine za kuhusiana na huu mlima.
Majina naitwa Lameki Fidelis Kombola, jina maarufu ni Upako wa Yesu, ndio ni afisa msafirishaji hapa mjini. Ya, toka nimekuja kwenye huu mkoa kuna maajabu mengi nimesikia, kupotea watu, pia nasikia pia kuna nyoka mkubwa sana kule juu. Na washauri kwamba wakifanya mpango kwenda kupanda kule, Twende kwa usalama zaidi. Ya, tuwe pamoja, tusiachane achane sana wala kutangulia tangulia sana. Kwa sababu ukienda bila uangalifu ndo kama hivyo, mwingine akibaki nyuma mnaweza mkuta amepotea. Na kwa mazingira magumu kumpata. Yale maji ya njano yana maajabu yake nimeyaona pia. Kwanza yale maji ni mazito. Ya, ni mazito, ni kama tope fulani hivi. Ni maji lakini sio tope, ni maji. Lakini ya njano na yana tope fulani pia, yana mnato, yananata pia. Na yateremki kwa kasi, yako taratibu. Ya, yanaenda taratibu, yanashuka taratibu. Na yako sehemu nyingi, yanatoka pande huku na huku na huku. Hayako sehemu moja.